Sababisha ashindwe kukuelekeza ni kwa sababu ile tatizo la kwenye imani yako ni sawasawa na kutokuwa na sikio la kumsikia Mungu. Haleluya. Unapokuwa na tatizo au imani yako inapovunjika, usikivu unaondoka. Anasema wana masikio lakini hawasikii. Tulisoma kwenye kitabu cha Mathayo 13. Wana masikio lakini hawasikii. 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 Kwa nini hawasikii? Imani zao ziko kwingine. Sasa mbona wanamkiri Yesu? Wanamkiri mdomoni, lakini imani moyoni haipo. Uvivu wa Wakristo umetoka wapi kujitoa kwa ajili ya Mungu? Imani zao. Imani zao. Uvivu wa ibada umetoka wapi? Imani zao. Uvivu wa kuomba umetoka wapi? Imani zao. Kwa sababu hatarajii majibu, kwa hiyo hawezi kuwa na bidii kuomba. Hana matarajio ya kusikia kule ndani. Sasa kuna haja gani ya kuendelea kuomba wakati hana uhakika kama atasikia au hatasikia? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo la msingi kubadilisha mtazamo. Na kuna matatizo yanayotokana na imani fulani fulani tunazo. Hebu nisikilize. Unapoingia kupambana, unajua kuna watu wana imani za kipepo, wanazo? Yaani akisikia kwamba kuna mchawi yupo anachanganyikiwa. Lakini akisikia kwamba kuna mtumishi wa Mungu hawezi kuchanganyikiwa, na amani tu. Imani ndani yake imebeba utisho wa kipekee, na ndio maana ni rahisi sana kusikiliza. Haleluya. Unajua kwa nini imani inatafuta sauti? Kwa sababu ndani yake kuna utisho. Na ndio maana mtu ambaye anamwamini Mungu, anaposikia habari za Mungu, anaposikia sauti ya Mungu, anavunjika vipande vipande, moyo wake unamwabudu Bwana. Haleluya.
Amen.
Anasikia kule ndani utiifu usio wa kawaida. Lakini nataka angalia, asiye na imani kwani kuna umuhimu? Na ndio maana mtu anaweza akaenda kanisani kama na imani ya kipepo akawa anamwabudu shetani kanisani. Angalia anapotoka, anakumbuka mabaya, akumbuke mazuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani kwa sababu kule ndani imani imebeba vitu vingi sana. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo najaribu kugusia kidogo kidogo ili kukupa mwanga unapoendelea kumtafuta Mungu, ujue unaanza kupita wapi. Kuna matatizo mengine unakuta yameingia ndani. Unashangaa kila ukikanyaga hatua 5 shetani huyu hapa. Kila ukikanyaga hatua 10 shetani ananifuatilia. Nenda kaangalia vizuri. Hana kazi ya kufanya. Maana anaiona nafasi ndani yako. Kwa sababu kama Mungu anaweza kukufuatia kwa sababu ya imani yako, kumbuka hata shetani anaweza kukufuatia kwa sababu ndani yako anaiona imani. Haleluya.
Amen.
Unapotaka kuvunja imani ya kipepo, utakuta shetani anaingia kwenye maisha yako. Unajua kuna watu watashangaa unapovunja imani ya kipepo, unashangaa kuna vitu vinainuka ambavyo hujawahi tarajia. Mwingine hajanielewa. Nasema hivi, ile kuwa na imani ya kipepo, shetani anapata hisa na nafasi kwako. Kwa hiyo kadiri unavyokuwa, hata kama unaenda kanisani hana shida nayo. Kwani wachawi waende kanisani?
Wanaenda.
Wanapata shida yote? Kwa sababu wako upande mwingine. Lakini pale anapoikana imani yake na kutaka kubeba imani ya Yesu, ndipo ndani shetani anaanza kuinuka. Kwa hiyo ukitaka shetani asikufuatie maisha yako, hebu shughulikia hiyo imani uliyo nayo. Haleluya.
Amen.
Shughulikia hiyo imani uliyo nayo. Ukitaka asipate nafasi, shughulikia. Aseme unajua wewe ni wangu. Umejiuliza shetani anapata wapi haki ya kuja kukugusa mwili wako kama yeye hana nafasi kwenye mwili wako?
Haleluya.
Amina.
Imani. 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 Ndio maana unapoenda kuvunja, unaona kabisa unamgusa shetani kule ndani, lazima utashangaa kuna roho zinainuka. Unajua kwa nini? Kwa sababu unavunja mawasiliano yake, unavunja, unakata mahusiano kati ya wewe na shetani. Kwa nikitaka kukata lazima nivunje hiyo imani. Sijui kama wako watakaovunja leo imani au bado mnatamani kuendelea nazo.
Amina.
Maana tuna tu imani za kina babu kule ndani. Tulikuwa tunaona wanapotikisa tu vibuyu, tulikuwa tunaona wanapoenda kuchuma madawa. Nikiwauliza hapa saizi wengine wanafahamu hata madawa ya tumbo, ya vichwa, ya kienyeji, wanafahamu. Wanafahamu. Wanayo. Huwezi kumdanganya. Yeye anafikiri kwamba amekaa tu na ile rekodi kichwani mwake. Kumbe imani inatenda kazi ndani. Na ndio maana kuna wakati mwingine unapoumwa kichwa, mtumishi anaposema niombee, unakumbuka dawa. Unapokumbuka dawa unashangaa maombi yanakuwa mazito kusikia. Haleluya.
Amina.
Unajua tumbo lako unatumia dawa fulani. Ghafla unaumwa, unaenda kwa mtumishi unamwambia niombee. Lakini akili yako inazunguka kwenye dawa. Akili yako imejulia kwingine. Nini kinatokea? Anaomba lakini hampo pamoja. Anamaliza, unashtuka, utafikiri umetoka usingizini. Hivi amemaliza hivi. Kwani kwa sababu kuna mahali wewe haukuwa pamoja naye. Haleluya.
Amina.
Unanielewa ninachokusemesha?
Amina.
Na ndio maana kule ndani kuna utisho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana watu wengi kwa sababu wanavijua vibuyu, wanaviogopa vibuyu hata kuvishika kuliko hata Biblia. Si ndivyo wapendwa? Natamani leo Mungu akusaidie kuanzia hapo ndani. Uanze kuomba, kuinua imani yako, kupambana na yale maneno ya kipepo uliyoisikia na ndani yako kaamini kama ni kweli, na ikakaa ndani yako ikazuia neema ya Mungu au imani ya Mungu ili asifanye makuu kwako. Unajua ile kusema Mungu ni kweli anaweza, ni kwa sababu ndani yako kuna imani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Lakini kama kuna imani zingine, hatuwezi kuwa na imani zote mtu mmoja sehemu moja. Hapo haiwezekani kukaa giza na nuru sehemu moja. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na lazima mtu ndani yake aamue kwamba nimeamua kubadilika. Nimeamua kuondoka. Nimeamua kusimama mbali na hili jambo. Haleluya.
Amen.
Hebu simama. Simama. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Naomba hivi viti mviondoe.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Bwana.
Yes. Yes, yes. Hallelujah. Ndio.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Yes, Lord.
Utukufu na heshima vina wewe Bwana.
Wewe jiachilie mbele za Mungu.
Ni wewe Yesu wa kuabudu. Utukufu, utukufu na heshima vina wewe Bwana. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu, utukufu na heshima vina wewe Bwana. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Wakati umefunika macho yako ndani yako, na maneno machache nitakuzungumza na wewe. Kama imani imekuwa lango la kuleta matatizo kwenye maisha yako, tumekuwa tukishambuliwa sana na ndoto za kipepo kwa sababu ya imani za kipepo kwenye maisha yetu. Wakati mwingine uharibifu umekuwa ukilenga maisha yetu, ni kwa sababu kule ndani kuna kitu ambacho shetani anafuata. Ile alama imekuwa kama sim card, imekuwa kama simu ya mawasiliano ya kufuatilia uko wapi na unafanya nini. Ile imani imesababisha shetani apate nafasi kwenye ndoto yako, apate nafasi kwenye maisha yako, apate nafasi kukuletea mawazo mabaya. Kaa Leo tunaenda kukata mawasiliano. Haijalishi ametumika na sisi kwa muda gani, haijalishi ametenda matendo mabaya ndani yetu kwa muda gani, lakini leo tunaenda kusema hapana, hapana, hapana. Haijalishi babu zetu waliturithisha maneno na tukatembea nayo yakajenga imani na tukaona ni kweli, lakini sasa tunabadilisha. Tumeamua kumfuata Kristo, tunataka mambo ya Kristo, hatutaki tena mambo ya ibilisi tena. Yes. Yes. Unapoenda kuomba, angalia, ona vile uko kwenye imani, unataka kuvunja viti vya kipepo. Yes. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa kwa ajili yako. Yes. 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 Nguvu za Mungu zipo hapa kwa ajili yako. Yes. Yes. Kantaribush. Yes, Lord. Yes. Kantaribush yamandelush. Yes. Yes. Kantarikukuria mandelush. Yes. Nguvu za Bwana zipo hapo kwa ajili yako. Ndio. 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 Yes, yes. Nguvu za Bwana zipo kwa ajili yako kwa damu ya Yesu. Baba yangu, asante na kuhimidi na kutukuza katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe Mungu mwenye uweza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nenda kinyume na kila utawala wa giza, kila mapepo, kila imani za kipepo, maneno ya kipepo yaliyopenya ndani na kufungua mlango wa kipepo ndani yao na kufungua mawasiliano ya kipepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naachilia moto ndani ya mioyo yao, naachilia moto ndani ya mioyo yao, naachilia moto ndani ya nafsi zao, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, upenye ndani yako, upenye ndani yako, upenye ndani yako, moto upite ndani yako, moto upite ndani yako, moto upite ndani yako, uharibu, uharibu kila mawasiliano ya kipepo ndani ya moyo wako, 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 ndani ya moyo wako. Yes. Ndio, ndio, omba. Kandarebosi. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali hapa zikusaidie kuharibu kule ndani. Yes, yes. Ndio, ndio. Hatuwezi kushirikiana na adui tukashirikiana na Bwana. Hatuwezi kumpa shetani mamlaka kwenye maisha yetu. Hatuwezi kumpa shetani mamlaka kwenye mwili wetu. Haiwezekani. Achilie magonjwa ndani yetu kwa sababu ya maneno ya kipepo, kwa sababu ya imani za kipepo. Hatupo tayari kumtumikia ibilisi, hatupo tayari. Enyi roho za ukoo, enyi roho za mizimu, enyi roho za majini, enyi roho za magonjwa, enyi madhabahu za kipepo mliokalia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, enyi roho za kiganga, enyi roho za kiganga mlioshikilia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, naachilia moto ndani yao, naachilia moto ndani yao, naachilia moto ndani yao, naachilia moto ndani yao. Moto ushuke kwa jina la Yesu, moto ushuke kwa damu ya Yesu, moto ushuke ndani yao kwa damu ya Yesu. Kandarebusia manderebusha. Yes, yes. Moto upite. Omba, omba, omba kule ndani. Omba, omba, omba. Omba haribu. Omba vunja. Omba teketeza kila utendakazi wa adui ndani yako. Haijalishi mapatano ya kipepo, haijalishi kwa muda gani ulikaa na hivyo vitu, haijalishi uliamini kwamba shetani ana nguvu kwa muda gani. Leo tunabadilisha historia. Leo tunabadilisha historia. Yuko Mungu mwenye nguvu zaidi ya shetani. Oh, ribusi manda rakakariamanda kataribus riko koria manda rabasi kata riko koria manda. Moto upite ndani yako, moto upenye ndani yako. Oh, wale wafu waliokuwa wanafuatilia maisha yako, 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 roho za mauti, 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 roho za mauti zilizokuwa zikifuatilia maisha yako, nguvu, nguvu kama moto ipenye ndani yako, imani ya kipepo ivunjike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ya moto, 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 kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Kandarebosia mandarebosia rikokoria manda kandaremanderebosia. Imani za kipepo, imani za kipepo, imani za kipepo, mawasiliano kutoka ndani kwa damu ya Yesu, na achilia moto. Yes, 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 yes. Ndio, ewe roho ya umalikia, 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 roho ya umalikia, roho ya umalikia, roho ya umalikia ndani yake, uliyekuwa unaachilia ndani yake mawasiliano kutoka kwenye imani za kurithi, naachilia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho uliyekalia maisha yake kutoka kwenye hiyo imani na kuapisha kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya ushirikina, kandarebosha, omba, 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 kandarebosha the prayer ushikina ramana, kwa jina la Yesu naachilia nguvu za Bwana na moto, naachilia nguvu za Bwana na moto, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, omba, omba. Mawasiliano ya kipepo ndani yako yaliyotokana na imani za kipepo, kwa damu ya Yesu. Kandaribus, kandariko kuramanda, ribus ya mandiribus, kandaribus, kandaribus ya man, ribus ya mandiribus, kandariko kuriamanda, ribus ya mandiribus, ribus ya mandarawasi, kandariko kuriamanda, ribus ya man, ribus ya kandaramo, the prayer ushikina riko kuriamanda, kandaribus. Moto upite ndani yako, moto upite ndani yako, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Roho za giza, roho za giza ziachie maisha yako, zilizokalia hiyo imani, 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 imani za ukoo, imani ulizolisi kwa mama yako, kwa babu yako, za kishirikina, kwa jina la Yesu, pepo, pepo, toka kwa jina la Yesu. Yes. Omba, omba, omba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Dakika kidogo. Endelea kuomba. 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 Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana zikuguse. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana zikuguse. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana zikuguse, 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 zikuguse. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguzo wa Bwana, nguzo wa Bwana. The prayer ushekenda riko kure manderebosi. Ndio, nguzo wa Bwana, nguzo wa Bwana, nguzo wa Bwana, nguzo wa Bwana, kama moto, kila uchungu ndani yako uliosababishwa na mapepo. Kuna watu wamerithi uchungu wa ukoo, kuna watu wamerithi magonjwa ya ukoo, yamekaa kwenye imani, yamekaa kwenye imani, yamekaa kwenye imani, yamekaa Kwenye imani yamekaa, kwenye imani yamekaa, kwenye imani, kwenye imani, kwenye imani, kwenye imani ya kimaagano, ya kimaagano, ya kimaagano, ya kimaagano, kwa damu ya Yesu. Kataribus, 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 manderebus. Omba, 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 omba. Yes, omba, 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 omba ndani yako. Kadarebusiama, kadarikukuriama. Yes, yes. Jiachilie wewe mbele za Bwana. Kama kukugusa Mungu, Jumatatu leo akufungue. Omba ndani yako yale maagano yaliyoshikilia maisha yako. Kuna vitu tulivipokea toka kwa babu zetu, kuna vitu tulivipokea kwa wazee wa mitaani. Tulijifunza habari mbaya za kipepo na zikaingia kwenye maisha yetu, zikakaa kwenye mioyo yetu na hazijafa. Kama hazijafa, maanake imani ya kipepo bado ipo, bado ipo, bado ipo, bado ipo, bado ipo, bado ipo kwa damu ya Yesu, bado ipo, bado ipo, bado ipo, bado ipo, bado ipo, bado ipo, bado ipo ndani yako, ziingie ndani yako, ziingie ndani yako, ziingie ndani yako kwa damu ya Yesu. Orebusiama, kadarebus, kadarebus. Yes, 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 yes. Yes. Kule ndani lazima imani zikatike, kule ndani lazima zikatike, kule ndani hakikisha inakatika. Kama kuna agano walipokea ikapita kwenye imani, kwa sababu shetani anajua unaogopa, ndio maana nakusemesha maneno yake. Nimekwambia kuna utisho ndani ya imani ya kipepo, ndio maana kule ndani anaposema unaogopa, na unapoogopa anatawala maisha yako, anaamua cha kufanya na anakukataza yaliyo mema, anakuzuia ibada, anakuzuia maombi, anakuzuia mema. Oh, leo tunavunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Yes. Viti vya enzi vyote vya kipepo, viti vya enzi vyote vya kipepo, viti vya enzi vyote vya kipepo, viti vya enzi vyote vya kipepo kwa damu ya Yesu. Katareus. Yes. Yes. Rimandereus. Rikokorema. Rikokorebusike. Rimandarawasi. Yes. Dia. Dia. Katareus. Yes. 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 Katareus. Yes. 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 Kwa sababu shetani amejua mnaogopa. Kwa anasema kwa sababu imani za kipepo anajua ziko ndani yenu. Vifungo hivyo lazima vikatike. Lazima vikatike. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Katarebusi. Katarebusi. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie asante Yesu. Mshukuru Mungu aliye hai. Mshukuru Mungu aliye hai. Mshukuru Mungu aliye hai. Mwambie Yesu asante. Karibu sana. Endelea kumshukuru Mungu. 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 Mshukuru Mungu kutoka ulipo. Mshukuru Mungu kutoka ulipo. Mshukuru Mungu kutoka ulipo. Mwambie Yesu asante. Mwambie asante Yesu. Mwambie asante kwa mguso wako. Mwambie asante kwa mguso wako. Mwambie asante kwa mguso wako.
Mwambie asante kwa mguso wako. Mwambie asante kwa mguso wako. Karibu. Yes. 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 Hata wewe ambaye ndani yako ulikuwa unaumwa, dakika hii Mungu amekufungua ndani yako. Hakuna ugonjwa utasalia ndani yako. Hakuna ugonjwa utasalia ndani yako. Uko huru kwa jina la Yesu. Bwana amekufungua kwa jina la Yesu. Bwana amekufungua kwa damu ya Yesu. Bwana amekufungua ndani yako. Hakuna makao tena. Hakuna mawasiliano ya kipepo tena. Hakuna. Hakuna. Oh, leo tunatangaza ushindi. Maana Yesu nimemwona akifungua. Kwa hiyo leo uko huru. Leo uko huru. Hata wakikwambia wewe ni mali yetu, mwambie mimi ni mali ya Bwana. Nimefunguliwa. Nimefunguliwa. Nimefunguliwa kwa jina la Yesu. Karibu sema. Karibu. Ndio, tamka kwa kinywa chako, tamka kwa kinywa chako, sema kuanzia leo mizimu ya ukoo na mimi, oh, tumemaliza mkataba. Leo nimekataa na imani yenu, leo nimeachana, nimemfuata Yesu na imani yake, nimemfuata Yesu na imani yake. Leo, leo, leo nimekataa, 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 nimekataa mawasiliano na ninyi, nimekataa. Yes, yes, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kata mawasiliano yote, kata mawasiliano yote, kata mawasiliano yote, kata mawasiliano yote, kata, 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 kata. Tangaza, tangaza, tangaza ushindi wako. Oh, riaushike ramanda. Maana wana wa Israeli walipovuka Yordani, oh, waliluka luka wakatangaza ushindi. Wewe umevuka, oh, lazima utangaze ushindi kwa jina la Yesu. Karibu shike karibu semandiribu. Asante Baba. Yes. Asante Mungu. Yes. Kandaribu. Asante. Asante. Sogeza viti, panga viti haraka haraka.